Naam, GB, mchezo umetamatika, mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Namungo dhidi ya Simba Sports Club, na mnyama hii leo katoka na ushindi wa goli 3-0. Pengine unazungumza nini baada ya mambo mengi ambayo yamejitokeza ndani ya mchezo?
Kwanza mchezo ulikuwa mgumu na tulitarajia sawa kwamba mchezo utakuwa mgumu kutokana na mechi za Simba zote sasa hivi zinakuwa ni kama do or die, especially hizi timu zilizodhaminiwa na GSM. Basi huwa mara nyingi sawa, huku zinatoa game intensity, huku hazitoi game intensity, lakini kwa sisi Simba tunashukuru Mungu kwa sababu upinzani tunaopata ndani ya ligi ndio unatujengea kikosi chetu kwenda kuonekana imara katika mashindano ya kimataifa. Lakini mchezo ulikuwa mgumu na Mungu ameonyesha upinzani, na ndio kitu ambacho wana Simba tunachokihitaji kwamba mechi ilikuwa na upinzani mkubwa. Isipokuwa kikubwa kilichonisikitisha ni swala la wachezaji na benchi la ufundi la Namungo. Sawa bwana, kwa maki kila wakati kumfuata refari, sawa, wamejitoa mchezoni wenyewe, lakini sisi kama wana Simba tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kupata pointi 3 katika kiwanja kingine cha ugenini. Mpaka sasa hivi viwanja vya ugenini tumesuluhu mechi moja tu, lakini mechi zote za ugenini tumefanya nini? Tumeshinda, na mechi zetu zote zinakuwa ni do or die. Lakini sisi tuna fly. Yani game intensity tunaifly kwa sababu hata mwalimu wa Yanga aliondoka alikuwa anahitaji game intensity. Kwa sisi kwa sababu tunaipata game intensity tuna fly sana.
Wanasema Simba kwa kile ambacho wamekiona hii leo baada ya maandiko mengi kwenye mitandao kwamba kabla ya mchezo penalti ambazo zilikuwa zinatokea, baadhi ya wachambuzi wamekuwa wakiendelea kuandika kwenye mitandao ya kijamii wakasema kwamba pengine refari anatengeneza mazingira watu wamuongelee kuliko mchezo ambao ulikuwa unachezwa. Wewe unazungumza nini maamuzi ya refari hii leo?
Penalti zote kwanza ni halali. Ukianza penalti ya kwanza Shomari Kapombe, kwanza ule jamaa alianza kushika, lakini refa aliacha. Ule mpira ukarudi kwa Shomari Kapombe, Shomari Katani akawa anafanya nini? Anakwenda kufunga. Unaona bwana, Erasto Nyoni akafanya nini? Akamvuta mkono. Kwa matukio yote yako nini yako sahihi. Ukija penalti ya pili na Shomari Kapombe tena alifanyiwa penalti tena hivyo hivyo. Ukija Ateba alifanyiwa tena nini? Penalti. Na matokeo yote ina maana watu walikuwa wanaelekea kwenda kumuona nini? Neymar. Wanaenda kumuona golikipa. Kwa hiyo penalti zote ni halali. Isipokuwa swala la kutokea penalti tatu kwenye mchezo mmoja ndio watu wanafanya nini, watakuwa ni gumzo kwao. Lakini hata Msajigwa kama atazungumzia, yani Msajigwa mimi nashangaa analalamika kwamba kwa nini sio penalti tatu. Na wakati Msajigwa alisha 2012 Yanga anafungwa 5-0, Msajigwa alisababisha penalti tatu.
Bwana.
Msajigwa yule yule kocha msaidizi wa Namungo alisababisha penalti tatu. Sema watu memori zao zinafutika, ndio maana sisi wengine tukapewa majina GB 64. Kwa hiyo mimi bado kumbukumbu ninayo ya 2012 niko uwanjani, Msajigwa na Emmanuel Okwi penalti tatu. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Na yule refari alipewa refa bora wa msimu kwa sababu aliitendea haki nini? Aliitendea haki uamuzi wake. Kwa sababu kama refari kama unasababisha penalti, refa afanyeje sasa?
Kama unafanya
Lazima atoe, kwa sababu wao wenyewe ndio wanaofanya nini, wanaosababisha. Kwa hiyo refa anafanya nini? Anafunika. Ukisababisha penalti refa hata zingekuwa 100, refa angefunika. Kwa hiyo wasihangaike.
ili mradi ni haki lazima uweke.
Haki yako unapewa. Ukipata haki unapewa haki yako. Kwa kile ni wao wenyewe walisababisha. Kwa mfano swala red card, ni mchezaji mwenyewe na Mungu ameitafuta red card. Kafanya makosa mara ya kwanza kapoa kadi njano, mara ya pili kaenda kumpiga ngumi nani? Ateba. Sasa unafikiri refa yuko pale pale, refa afanye nini?
Na watu wameanza
Sema watu wanajisahaulisha kwa sababu kamera za Azam asijarudia lile tukio, na tunashangaa kwa sababu gani? Ili tukio lilitokea kama wakati kombe la dunia nadhani, ilikuwa finali Italy na Ufaransa. Sasa Zidane anampiga kichwa Materazzi. Sasa tukio lilionyeshwa liswa wakati anapewa red card nani? Zidane. Watu wakawa wanajiuliza huyu amepewa red card kwa sababu gani? Lakini baadaye kwa sababu wenzetu Ulaya likaja likarudishwa ile tukio, ikaonekana kabisa kwamba Materazzi anafanya nini? Anamtukana nani? Zidane. Zidane akampiga kichwa cha kifua akapewa red card. Kwa hiyo ni matukio ya kawaida sana kwenye mpira.
Na GB, mpaka sasa hivi tunavyozungumza na wewe hapa, mjadala umekuwa mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii mpaka sasa hivi, wakijiuliza tukio hilo ambalo limesababisha red card ni kitu gani hasa? Yaani hasa ni hawajakiona. Pengine wewe ambao unazungumza hapa unasema ni ngumi, na baadhi ya watu wamesema labda pengine ametukana.
Yule haikuonyeshwa hivi, yule alikuwa anakimbia na Ateba. Walikuwa wanakimbia na Ateba. Angalia mkono wake wa kushoto ule aliofunga bandage. Ule mkono uliinuka, atakuwa amempiga kibao au ngumi Ateba wakati wako kwenye movement ya kwenda kuwania ule mpira.
Ni vitu vya kawaida kwenye mpira, lakini mimi nadhani vitarushwa kwenye mitandao, lakini kwenye TV hawajaonyesha, lakini baadaye behind the scenes zitakuja zitafani, zitaonyeshwa, kila kitu kitakuwa kiko wazi.
Jibi, unafurahishwa na magoli ya Simba ambayo mnaoyapata sasa hivi ya penalty, na kuna wakati wenzako mashabiki hapa walikuwa wanazungumza kwamba wanatamani kupata hayo magoli ya penalty, hayo ya kawaida wameshayachoka, pengine yamepita na wakati. Wewe unaunga mkono swala hilo kwamba mnatamani magoli ya penalty?
Magoli ya penati mpaka tukio linakuja kutokea, tafsiri yake kama angeachwa, mfano kama Shomari Kapombe, kama angeachwa zile zote mbili, Shomari Kapombe alikuwa anafunga. Umeelewa? Na ukitaka kujua ugumu wa penati, nenda kamuulize Aziz Ki kashapwa penati ngapi anakosa. Umeelewa? Kwa hiyo hata kupiga penati na maana ni ufundi. Jincha yao, si umeona Ateba? Ateba sikapewa penati sikakosa. Lakini Jincha yao akafunga zote mbili. Kwa hata penati ni ujuzi. Ili mradi zimepatikana ndani ya dakika 90, sawa, na zinasababisha timu inapata point 3. Kwa hiyo kikubwa ni ubaya ubwela. Sisi tunachohitaji ni point ngapi? Point 3.
Pengine kesho tutegemee mashabiki wazee wa Yanga waenda wakaita kikao tena kwa tukio hili lililotokea kesho, eh?
Wanaweza wakaita press tena. Wataita press tena.
Pengine furaha yako ni wewe kuwaona wakifanya vile.
Wakifanya vile ni vizuri zaidi. Sisi tunapenda sana mtu akiwa analalamika.
Wanalalamika wenyewe furaha.
Umeelewa? Mtu akiwa analalamika ni vizuri zaidi. Umeelewa? Kikubwa wajue ubaya ubwela ni nini.
Huo ndio ubaya ubwela ambao mnauzungumzia.
Huu ndio ubaya ubwela. Yaani what you did, what we going to do.
Okay.
Utakacho ulichokifanya ndicho tunachokifanya nini? Tunachokifanya ni vitu vya kawaida sana.
Kwamba watu wategemee nini kwa kile ambacho mnazidi kukionesha siku mpaka hadi siku? Kwa namna moja ama nyingine watu walikuwa wanajiuliza kwa nini mnasajili vijana, pengine itakuwa ni miaka mitatu mbele kuja kujipata, lakini kwa muda mchache mmejipata tayari.
Kikubwa ni commitment. Mpira wa sasa hivi unachezwa kwa vitu vitatu: commitment, space na time. Umeelewa? Unapozungumzia commitment huwa inatolewa na wachezaji wadogo. Kwa Simba ina wachezaji wadogo ambao wanatoa commitment kubwa katika kuipambania nini? Timu. Na ndio maana wako tayari, na ndio maana penalti zinapatikana kwa sababu watu wanaingia ndani ya box. Kwa sababu ili refa akupe penalti maana yake lazima uitafute box. Huwezi ukapoa penalti nje ya 18 kama Yanga alivyokuwa anapoa na Geita. Nje ya yadi 20 mtu anafunika penalti. Kikubwa uingie, uje unaingia ndani ya 18 mpaka hiyo penalti ipate. Na ili uingie kwenye 18 unaingia na mpira, sio uingie ukakae, uingie na mpira. Maana yake uwe na uwezo. Sasa hii inasababisha commitment kubwa kwa wachezaji wa Simba kutokana na aina ya wachezaji tuliokuwa nao. Wachezaji wana umri mdogo, wana uwezo mkubwa.
Mmekuwa mnafaulu sana kwenye eneo la ushambuliaji, hasa timu ambayo inabaki nyuma kama ambavyo tumeona hii leo Namungo. Young Africans amekuwa na struggle sana. Pengine hili ni nyie mmefaulu zaidi kushinda wao.
Namungo, Yanga alirelax na Namungo kwa sababu Namungo alifunguka. Namungo akikutana na Yanga anafunguka. Sasa hapo ndo tunajiuliza. Lakini leo kacheza na Simba, amecheza na mabeki amecheza na watu wanane nyuma. Muda wote wanakaa wapi? Wanakaa nyuma. Ina maana kutokana na pesa waliofanya walioahidiwa, sare ilikuwa milioni 25 sio 30, wakifunga Simba milioni 50. Kwa hiyo ndio kawa wanacheza, akili zao zote ziko kwenye ile pesa. Lakini mimi nishawaambia, timu yoyote ukiahidi pesa unakuja kuichongea kwa Simba. Umeelewa? Kwa hiyo kikubwa Namungo leo alikaa nyuma, lakini mechi na Yanga walirelax. Na ndio maana mwalimu wa Yanga akasema hatupati game intensity. Kwa sababu gani? Kwa sababu timu nyingi zikija zina relax, walifunguka wakafungwa goli 2-0 pale pale. Kwa hiyo lakini angalia mechi na Simba leo. Tena walifungwa huku wakiwa wanacheka na yani. Wanacheka, wanatabasamu, wana enjoy. Kocha wao ile Mgunda alikuwa yupo, alikuwepo Msajigwa na Msajigwa alikuwa anacheka, wanafurahi.
Mgunda hakuwepo kwenye benchi.
Lakini leo nashangaa macho yamewatoka.
Na watu walitegemea leo Mgunda pengine mngepata mechi rahisi, imekuwa ndivyo sivyo.
Sasa yule ni mfanyakazi, yule ni mtumishi. Huwezi kwa sababu yeye alishawahi kufundisha Simba ndio basi aje kule, hapana. Mgunda ni mwalimu. Kwa sababu hata kosi walikuwa wanaisumbua Simba vile vile. Ni vitu vya kawaida sana kwenye mpira. Mgunda anafanya kazi. Yaani Simba leo wamepata pointi 3 lakini kwa jasho na damu.
Watu hawakutegemea hiki ambacho walikiona hii leo kwa namna moja ama nyingine.
Hawakutegemea, watu walitegemea labda Mgunda anachezesha kikosi cha pili sio nini, lakini amepanga full mkoko. Kina Daniel Amoah nani? Watu wote wapo. Kina Manyanya wamekuja wameingia baadaye.
Walijua tutayaona yale ya Singida Black Stars.
Si unaona mechi na Singida? Mechi Simba na Singida full mkoko. Si Yanga na Singida ngoma umeiona, wachezaji 7 kikosi cha kwanza wote wamekaa nini? Wamekaa nje. Sasa sisi hatuko hivyo. Sisi tunahitaji game intensity kwa sababu tunajiandaa sisi kesho draw inapangwa. Draw inapangwa kesho tujue, msemaji ameshakwenda, tunataka tujue tunacheza na nani. Kwa hiyo sisi tunajiandaa na mashindano ya kimataifa. Hawa wenzetu hata wakifanya hivi hawapo. Wao hawamo.
Kwa hiyo kesho ina maana sisi tunasubiria draw, wao sio wanasubiria draw ya nini? Labda ya FA.
JB bwana. JB, twende kwenye namna ambavyo ilivyo mpaka sasa kwenye msimamo wa ligi. Young Africans yuko pale mbele na pengine kiporo chenu kitaenda kuchezwa baada ya dabi ya Kariakoo, na pengine ndio hicho kitu ambacho wanakivunia mpaka sasa, kwa maana ya kwamba huenda wataenda kufanya makubwa kwenye Kariakoo dabi, nyie mtabaki kwenye nafasi ya pili na pale hawatoshuka. Wewe unazungumza nini kwa namna ambavyo wanazungumza?
Waache wajidanganye. Wewe ukitaka kuangalia uhalisia wa dabi, angalia mechi ya kwanza tuliocheza nayo. Ile mechi ni Asante Kayoko.
Asante.
Umeelewa? Asante Kayoko. Sasa waache wajidanganye. Yanga mechi ya dabi anaweza akafa kifo kibaya.
Kabisa.
Tarehe 8 Simba ndo anatangaza ubingwa hapo hapo. Hana uwezo wa kucheza na hii timu. Yaani kutokana na timu waliokuwa nayo hawana uwezo wa kupambana na hii timu. Simba sasa hivi tuna timu bora, timu yenye wachezaji wadogo wenye umri mdogo ambao wanaweza kutoa commitment ya 90%. Kwa mimi sina wasiwasi, Yanga wachezaji wako wameshachoka, wachezaji wamechoka mno.
Choka mno.
Wamechoka wazee. Hawawezi kupambana na timu ya Simba.
Ndio maana wanaoa.
Hey. Si unaona, lazima mtu mzima anamaliza maisha. Kaamua kaoa Hamisa Mobetto basi. Ndio bia jambo limeisha.
Jambo limeisha. Pengine wengine wanaenda mbali, wanasema baada ya hapa mnaenda kukutana na Azam FC ambaye hii leo amesare dhidi ya Coastal Union. Sijui itakuwa namna gani, lakini baadhi ya mashabiki wa Young Africans wamesema hiyo mechi hawatoitazama kabisa kwa sababu wanajua kitakachoenda kutokea. Wewe unazungumza nini?
Mimi katika mechi ambazo sina wasiwasi nazo ni Azam, kwa sababu ni unachenda kuchezwa mpira wa ufundi, sio kukamiana. Kwa pale ndo utamjua Mpanzu anachezaje, kina Jinchazawa, sio mpira wa leo. Ukigusa mpira mara umepalamiwa, umefanya nini? Lakini leo mechi na Azam tarehe 24, si kesho kutwa. Yaani hiyo ni burudani, na maana atakayemzidi mwenzio kwa uwezo ndio atakayepata nini matokeo. Na Azam huwa mara nyingi anazidiwa na Simba katikati kwenye viungo. Kwa sababu Azam ili mapate matokeo anategemea sana katikati. Sasa Simba viungo wake ni bora. Kagoma na Ngoma sasa hivi wameikamata timu eneo la katikati. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi kabisa mechi na Azam. Katika mechi ambayo sina wasiwasi. Mimi mechi ya leo ndo nilikuwa najua kwa sababu papato papato nilikuwa na wasiwasi nayo.
Kuna namna umefurahishwa na kile ambacho anakiendelea kukifanya Pimpin Kamara Spiderman kuendelea kupata clean sheet mechi hadi mechi ukilinganisha na mwenzake nani Djigui Diarra?
Mechi clean sheet ya 15 sasa hivi. Hii ni clean sheet ya 15. Mimi nadhani ndo golikipa bora. Diarra hawezi kugusa, hawezi kufika kule. Diarra ameshachoka, uwezo wake umeshuka sana. Huwezi kumfananisha na Kamara. Kamara ni kijana mdogo, alafu ni golikipa ambaye ana akili nyingi sana. Ana uwezo wa kuruka, ana uwezo wa kufanya kila kitu, ana uwezo wa kuswipu, ana uwezo wa kucheza na miguu, kila kitu yuko vizuri. Ukija ovyo unapigwa hadi dalis. Wewe ushakuona Diarra anampiga mtu kanzu. Kamara sio golikipa wa kawaida. Yule ndo golikipa bora wa ligi ya Tanzania kwa sasa.
Pengine kile ambacho mnakionyesha sasa, pengine tunaweza kuona mnatengeneza tuzo nyingi msimu huu. Kile anachokifanya Jean Charles Ahoua, Pimpin Kamara eneo la backing, pengine mnaweza mkakusanya tuzo nyingi sana msimu huu.
Kwanza mpaka sasa hivi ukija tuzo ya golikipa bora ni Simba. Mpaka sasa hivi ligi ikisimama. Ukija top scorer ni Simba. Ukija si wana 10 10 afu nani na Jincha Zau ana assist nyingi. Kwa ligi ikisha sasa hivi maana yake mfungaji bora lazima awe nani? Jincha Zau. Ana goli 10, ametai na nani na Mzinze, lakini yeye ana assist nyingi. MVP ni Simba, Jincha Zau. Beki bora lazima atakuwa Abdulrazak Hamza. Yule mtoto ametulia mno. Umeelewa? Golikipa bora ni Simba. Umeelewa? Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na Simba. Kiungo bora Kagoma Simba. Tuzo zote tunabeba msimu huu.
Pengine leo tuzungumzie kiwango cha Elie Mpanzu Kibisawala kwa namna ambavyo amecheza, ni watu kama wamemweka mfukoni, ni kama wamemjulia kodi kumgusa, ni zaidi ya kumstop asiendelee kutembea ndani ya kiwanja.
Hapana, Simba tunajiandaa na mashindano ya kimataifa kwa sababu draw ikipangwa kesho, kuna kama wiki tunaendelea kucheza mashindano ya kimataifa. Mpanzu hajaletwa kwa ajili ya ligi. Sasa mpira wa aina ile kila ukigusa mpira tayari mtu ameshafika anakupalamia. Umeelewa? Kila ukigusa mpira mtu ashafika anakupalamia. Ndio maana Mpanzu mwalimu kampa maagizo achezee chini. Umeelewa? Ili alinde nini mwili wake kuelekea kimataifa. Yule mchezaji amesajiliwa kwa hela nyingi kwa ajili ya nini? Kombe la shirikisho. Sio ligi yetu.
Lawama zimekuwa nyingi sana JB, lawama zimekuwa nyingi sana kwa wenzenu. Kuna namna mnawafanyia ubaya.
Sisi hatuna ubaya, wao ndo watufanyia ubaya. Na ndio maana umeona hata wameweka gap ya siku moja. Ilikuwa Yanga akicheza leo, sisi tunacheza. Kwanza tulianza sisi. Sisi huwa tunaanza, yeye anafanya nini? Anafuata. Baadaye imegeuzwa. Yeye anaanza, sisi tunafanya nini? Tunafuata.
Alafu baadaye wameongeza siku moja. Yaani Yanga anacheza, tunapumzika sisi siku moja ndio tunacheza ili wapate muda wa kuicheza mechi yetu. Sasa hizi mbinu zote sisi tushafahamu, tushazigundua. Sisi msimu huu ni ubaya ubwela, do or die. Kwa hiyo chochote watakachokifanya Simba tuko tayari. Sisi tunachoangalia ni point 3, si kushinda mechi zetu tu.
Nini kushinda mechi?
Umeelewa? Wao wadhamini vilabu, sasa hivi washadhamini vilabu si 9 si vingapi. Sisi hatuna habari, sisi tunachoangalia tunashindaje mechi zetu basi.
Ndio kitu ambacho Nikushukuru sana.
Ndio tunachoangalia. Asante sana.